Haleluya, haleluya! Na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wale wote wapendwao na Yesu Kristo na wasalimu, wale waishio maisha matakatifu katika Kristo Yesu na wasalimu. Kwa majina naitwa mwalimu wenu Joseph Andrea Yobegwa, ni mwalimu wa Biblia, mwalimu wa maaskofu, mwalimu wa wachungaji, mwalimu wa injilisti. Niko hapa leo na mtumishi mwenzangu, nimemuomba leo aje nimhoji, nimuulize kitu ambacho nimekiona jana. Jana bwana, nilikuwa naishi Moshi. Nilipita Kiboriloni nikakuta kanisa moja liko kwa Alphonse. Kanisa la najiita Nabii Mtalitinya. Wale watu walikuwa wanahubiri, alikuwa anahubiri yule mwanamke amevaa suruali, amevaa pensi. Walikuwepo wanawake kama sita, wote wamevaa pensi, wamevaa suruali. Wengine wamevaa vimini. Nikawaambia nyinyi ni wakina nani? Nikawauliza, wakasema sisi ni watumishi wa Yesu, tumeokoka, tunampenda Yesu, tumekuja kuwaambia na wengine waokoke. Nikawaambia sasa nyinyi kama mmeokoka mnafundisha nini hawa watu wengine hawa wanaowatazama hapa sokoni kama mmevaa hivi? Je, kwenu nyinyi hamna maadili katika Kristo Yesu? Kama katika Kristo Yesu maadili ndio haya, mnavaa pensi kama hivi, unahubiri mwanamke, unavaa kimini unahubiri. Maadili kwenu ni maadili yapi ambayo mnazungumzia nyinyi? Maana serikali yetu leo inalia kwamba maadili yameporomoka, watu wanatembea uchi. Kumbe makanisa yenu ndio yanao waruhusu watu watembee uchi, watu wavae suruali, watu wavae pensi, watu wavae nguo za aibu ambazo zinaibisha miili yao. Nikaona nimtafute huyu mtumishi hapa aweze kunifafanulia hilo, maana yeye anasali makanisa hayo. Karibu, naomba ujitambulishe.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Zakayo Elia Majaliwa. Ya, ni mkazi wa Kilimanjaro na sali kanisa la Pentecoste AUT PCT. Ni kanisa ambalo tunasali sisi walokole. Ni sawa ndugu yangu kama alivyosema. Mungu yeye alitupa mamlaka ya kumiliki kila kitu. Sawa. Alitupa mamlaka ya kumiliki kila kitu kinachotawala dunia. Na pia wakati ameruhusu sisi tumwabudu na kumtumikia yeye, hakuchagua kwamba labda twende kwake tukiwa na nguo, kwa sababu kikawaida mwanadamu anazaliwa uchi. Kikawaida hata akifa, wengi wana zamani walikuwa wanazika uchi na sanda tu, ile unavalishwa hivyo unazikwa. Mtumishi amepita ameona hilo, lakini katika kupita akaona mavazi, lakini ni sawa kimavazi tunaangalia kwa sababu na kwa Mwafrika mavazi inaweza ikawa ikamechi, kwa sababu Mwafrika tuna zile stara kustiri mwili, na kwa Mungu pia kuna kustiri mwili, kwa sababu tungeambiwa labda tutembee bila mavazi, lakini tulipewa nguo tuvae ili kustiri mwili. Sasa hili la nguo labda nimuulize yeye, ni kipi alichokishangaa katika mavazi yale, na ni kipi labda ambacho aliona hakiendi na mpango wa Mungu, hakiendi sawa na Mungu anavyokusudia. Samani mtumishi, unaweza ukanieleza ni kipi ambacho uliona hakiendi sawa na mpango wa Mungu au vile Mungu anavyotaka?
Karibu.
Labda unifafanulie hapa, maana umewakuta wanahubiri ni kipi uliona cha tofauti?
Kitu nilichokiona cha tofauti kwenye chaneli hii yangu ya Acha Biblia Iseme TV, nimeweza kuweka mafundisho yanayohusu mavazi na maadili.
Ndio, ndio,
Kwa sababu ukija kusoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:3 kinasema, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu muepukane na uasherati.
ndio.
Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Sasa je, wale watu wameweka ile miili hata kwa kuangalia ile miili yao iko kiheshima?
Ni vazi gani katika Biblia liliambiwa livaliwe?
Aha, asante. Naomba ni nukuu hapa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:12. Timotheo wa kwanza 2:12, ngoja niangalia hapa. Timotheo wa kwanza 2:12 inasema 2:9. Timotheo wa kwanza 2:9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu, Wala kwa matendo ya thamani, bali kwa matendo mema, kama wanawake wanavyoukiri uhitaji wa Mungu. Wanawake wajistiri kwa wavae mavazi ya kujistiri.
Ni sawa.
Je, mwanamke anapovaa pensi inayoonyesha maumbile yake, hata ile nguo ya ndani inaonekana, je, pale amejistiri?
Kikawaida hajajistiri. Kikawaida kama Mungu anavyotaka hajajistiri.
Hajajistiri. Ndo kama hichi sasa ambacho huwa nagombana nao.
Naenda kukuelewa kwa sababu mwanzo ulisema umewakuta wanahubiri na ukawauliza kwamba nyie kina nani? Akasema wao ni watumishi wanamtumikia Yesu Kristo. Sasa mavazi katika mtumishi wa Yesu Kristo, kwa sababu utupu wa mwanamke mimi ninachofahamu ulionekana kuanzia mwanzo wa kiganja kupanda juu, ndipo ninapojua.
Uko sahihi 100% kabisa, uko sahihi kabisa. Unanifurahisha moyo wangu sana.
Sasa kama utupu wa mwanamke unaonekana kutoka kwenye kiganja kupanda juu, basi tunasema mavazi ya kubana mwili, mavazi ya kuachia mwili Mungu hajaruhusu, lakini pia na kuupamba mwili wako kama kuvaa nywele za bandia, kama kuchora kucha, Mungu hilo alikataza.
Ndio.
Mimi nimekuelewa kwa sababu mwanzo sikuelewa kwamba wewe uliwakuta na uliona cha tofauti ni kipi baada ya kuwa wewe umewakuta pale. Lakini nakumbuka pia kuna andiko utanisomea kwenye Biblia linazungumzia yaani Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia moyo. Moyo wa mtu una kusudi gani? Kwa sababu vazi halimpeleki mtu mbinguni, vazi halimpeleki mtu wapi popote pale, ila moyo ndio una kusudi. Kusudi ni nini? Moyo ndo una kusudi.
Maana hapo kwenye somo la moyo, anaposema anauchunguza moyo, anauchunguza moyo wako, matendo yako ambayo tayari unayatenda, alishajua mawazo yako ni nini.
Ndio.
Hiyo ndio maana ya kuchunguza moyo.
Sawa.
Lakini kwenye mavazi tukirudi hata kwenye maadili.
Ndio.
Kwenye maadili tukianzia kitabu cha Mwanzo hapa, Mwanzo 3:21. Ngoja nikutolee maandiko kama matatu tuangalie, je, haangalii? Mwanzo 3:21 inasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa nini Mungu aliwavika kama haangalii mavazi? Mungu mwenyewe, wale watu wa kwanza kabisa Adamu na Eva walifanyiwa mavazi ya ngozi wakavikwa kwa sababu walikuwa uchi.
Nafahamu hilo. Mimi napenda kabla hujafika mbali nianzie hapo hapo kwa Adamu. Ninachofahamu na Biblia inavyosema kwamba Adamu na Eva walijikuta waliingia dhambini baada ya kutofuata makatazo ya Mungu. Sasa baada ya kuingia dhambini kufanya kile ambacho Mungu hajawaagiza, wakajitambua kwamba kumbe wako uchi. Sasa hili hapa walivalishwa mavazi yale kutokana wao wenyewe walivyoingia dhambini, walijikuta wako uchi, na Mungu lilimshangaza kwa sababu wao walijitambua vipi kwamba wako uchi baada ya kuwa walitengenezwa katika mazingira ya kutotambua kwamba wamevaa nguo kwa sababu mavazi hayo hayakuwepo. Sasa walitengenezewa vile ili kujistiri. Sasa kama Mungu angekuwa anaangalia mavazi, Adamu na Eva, ni vazi gani la kuustiri mwili waliotengenezewa na Mungu?
Mwanzo walikuwa wako uchi, walikuwa hawajafanya mapenzi. Maana dhambi waliolifanya pale bustani ya Eden ni kufanya mapenzi.
Yes.
Walikuwa hawajafanya mapenzi. Kabla hawajafanya mapenzi kulikuwa hakuna tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili kulikuwa hakuna. Baada ya kufanya mapenzi, ile tamaa ya mwili, mtu alipokuwa anaona ile tamaa ya mwili ilikuwa inaamka. Kwa hiyo akawatengenezea mavazi ili wawe na kiwango. Kumbuka, sisi wanadamu sio kama, yani sisi wanadamu tuseme tuko kama kuku. Tuko kama Kuku.
Kuku.
Lakini sisi tumewekewa kiwango, tumewekewa faragha. Hatuwezi kufanya hicho kitendo kwa hadharani. Kwa hiyo ndio maana aliwavika ile nguo ili wawe na kiasi. Baada ya kuona kwamba ni aibu sasa. Baada ya kuonekana wako uchi kwamba hiki kitu kumbe kiko hivyo, akaona aibu akawavika ili isiwe hivyo. Na ndio maana ukisoma katika Mathayo 23:15 Yesu mwenyewe anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa 15 25, ngoja hapa 15 15 15 Anaposema kwamba wale wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe, lakini ndani nako kumejaa chanyo na unyang'anyi. Safisha kwanza ndani na nje nako kutakuwa safi. Kwa ndani na nje kunaendana.
Ndani na nje hakuendani.
Kwa nini?
Kwa sababu ingelikuwa Mungu huyu anaangalia mavazi, basi kuna maskini, kuna matajiri, kuna watu aina mbalimbali. Tajiri anavaa vizuri, maskini anaweza asivae vizuri. Sasa ikiwa Mungu anaangalia mavazi, basi sisi mbinguni wengine hawataenda.
Aya, naomba nikutolee andiko nikupe jibu kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 6. Timotheo wa kwanza 6. Timotheo wa kwanza 6. Hii hapa inasema 6:3, Timotheo wa kwanza 6:3.
Inasemaje?
Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo wala mafundisho yapatanao na utauwa, amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano na maneno ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, waliokosa hiyo kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Yaani wanajifanya wameokoka kwa ajili ya faida, kama wachungaji wanaohubiri haya mafundisho, wanawake watembee uchi ili wale wanawake baada ya kuokoka wabadilike, wanapeleka pesa kwa hao wachungaji.
Na faida. Okay.
Mstari wa 6, lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
Sawa.
Ila mstari wa 8, ila tukiwa na chakula na nguo tutalizika na vitu hivyo.
Okay.
Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa ambazo na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kabisa tukiwa na chakula na nguo na mavazi tutalizika na vitu hivyo.
Na mavazi. Mimi naomba ni kukate hapo. Tunaenda sawa. Sina kitu ambacho natetea kuhusu mavazi.
Tuko pale pale uliposema Mungu haangalii mavazi, ulishawaruhusu wanawake kwamba wavae, Mungu ana vile alivyo mwana Mungu haoni.
Bali angali ni kweli, ni kweli.
Ana nini?
Hii issue ya mavazi, watu wanielewe kitu kimoja kwamba mavazi Mungu anaoruhusu au mavazi Mungu asiyeruhusu, hakuna Biblia ama kitabu. Hebu pia napenda watu watakapokuwa wanatusikiliza watoe maoni.
Watatusikiliza na wataona
Watoe maoni. Ni kitabu gani? Kitabu chochote mtu ataje hapo chini aseme ni kitabu gani, na sisi tukitafute tukione, ikiwa ni msahafu, ikiwa ni Biblia, andiko hilo tulione kwamba ni sehemu yoyote Mungu amesema kwamba amechagua vazi hili avae na vazi hili asivae, bali kwa sababu ya tamaa ya mwanadamu. Hebu naomba mnielewe, kwa sababu ya tamaa ya mwanadamu ndipo akasema tustiri mili yetu.
ni mwanadamu.
Hebu naombeni mshike hili.
Kauli yako ni moja. Kauli moja uliosema kwamba Mungu haangalii mavazi.
Moja,
Hiyo ndio tunaiangalia.
angalii mavazi.
Nikukutolea kwenye Ufunuo 3 mstari wa 15, alafu tutakutolea tena Ufunuo 6:15.
Ndio.
Isikilize ninavyosema. Inasema hivi, inasema hivi.
Vazi gani alisema?
Yesu mwenyewe anasema, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Au moto.
Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Kwa sawa.
Mstari wa 17. Kwa mtu ambaye haeleweki, yuko duniani, yuko kwa Yesu, huyu atatolewa.
Sawa.
17 inasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja na kitu nawe. Yaani mtu akwambia mimi na hela na kila kitu, kwa sina haja na Yesu.
Na Yesu, yes.
Hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. 18. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako usionekane. Aibu ya uchi wako usionekane, ili macho yako yapate kuona.
Uko sahihi. Uko sahihi.
Wote wanipendao mimi na wakemea.
Ni sawa.
Mbona hapa ametuambia kabisa kwamba kwa Yesu tunavaa mavazi marefu, aibu ya uchi wetu yasionekane.
Kuna kitu ambacho tunazungumzia kuhusu mavazi.
Ndio.
Mavazi si kwa mwanamke tu. Mavazi ni kwa mwanaume, yani mwanadamu awaye yote. Sasa hili la mavazi, tukisema vazi lile linaweza kumweka mtu katika hukumu.
Na moyoni yeye anajua yuko radhi kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kwa nini vazi limtie katika, yani katika yale tunasema nini, yani katika tuseme katika mkutu aliokosea mbele za Mungu.
Ndio.
Sawa. Kwa nini iwe hivyo? Mimi ninachofikiri sio kwangu mimi, ninachoona katika jamii. Katika jamii inayotuzunguka.
Ndio.
Japo Biblia inakataza kuonesha utupu. Amezungumza utupu.
Sasa swali liko pale pale.
Biblia inasema utupu.
Yaani unaposema imekataa kuonyesha utupu, pale pale unasema hahukumu mavazi. Wewe kama yaani unatoa jibu unakataa. Unatoa jibu unakataa.
Hapana. Maana yangu ni ipi? Maana yangu ni ipi kusema hivyo? Maana yangu ni kwamba katika mavazi Mungu hakusema vazi gani mwanadamu avae. Lakini hakusema, hakuchagua.
Una uhakika? Naomba nikujibu. Naomba nikujibu.
Kanzu iwe nini? Hakusema hivyo.
Naomba nikujibu. Naomba nikujibu. Nitakujibu kwanza sehemu mbili kwanza.
Ndiyo ya kwanza.
Sehemu ya kwanza Ufunuo 16:15.
Amesemaje?
Inasema tazama naja, naja kama mwivi.
Ehe.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu akaone aibu yake.
Sawa. Vazi lipi alilisema?
Vazi. Mavazi, yani ukishaokoka ndio maana wewe unapomwambia mwanamke avae suruali, avae kimini au avae vyovyote, Mungu haangalii mwili. Mbona wewe hujawahi kwenda kuhubiri umevaa singlet au umevaa pensi?
Ni sahihi.
Kwa nini wewe hujahubiri hivyo kama Mungu haangalii hivyo?
Lakini
Mbona ukiwa nyumbani unavaa pensi?
tunaangalia
Lakini ukaenda kuhubiri kwa nini uvai pensi?
Kuna mavazi na ndio maana watu wanaelewa. Na mtumishi najua unaelewa.
Haya.
Kuna kanzu, kuna suti, kuna nguo ambayo inaweza kukupa heshima katika jamii. Sawa? Hizo ni nguo ambazo tunazungumzia. Hii tunaangalia heshima katika jamii. Lakini mimi sijaona sehemu Biblia imesema mwanadamu ili awe sahihi kwa Mungu atakiwa avae kanzu, atakiwa avae sijui nini. Sijaona hiyo. Labda ndio kitu nasema watu wanaotutizama kwamba waseme ni andiko lipi ambalo limesema kwamba mwanadamu awe mwanamke au mwanaume avae vazi hili. Alitaje kwa jina?
Naomba nitakutolea vitabu viwili vya Agano la Kale japokuwa siko huko kuanzia mwanzo.
Ndio.
Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Ndio. Sawa. Sawa.
Kuna mavazi ya mwanamke, kuna mavazi ya mwanaume. Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa wao Waisraeli walielewa na walifundishwa wakatembea na hizi.
Mimi ninachokumbuka kwenye hiyo hiyo agano,
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Lakini waumini wenu wa Pentekoste ndio nawakuta wamevaa hivi. Waumini wenu wa kirokole.
hapana, sio waumini wa Pentekoste.
Ni waumini wa nani?
Tuseme unajua kuna wakati utambue ya kwamba Biblia yenyewe imesema kwamba kuna mtu anaonekana kama kondoo lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu. Ni sawa. Unajua hata kwamba ukisema watu wanakosea lakini huwezi kuwaonyesha Pentekoste. Mimi ninachofahamu Pentekoste inafundisha maadili.
Maadili ukishasema Mungu haangalii mwili.
Mimi nataka nirudi kwenye agano hilo la kale.
Nitakuonyesha maandiko kwamba Mungu, nitakuonyesha kwamba Mungu anaangalia mwili ndio cha kwanza.
Sawa.
Nitakuonyesha hapa sasa hivi.
Nafahamu. Mimi ninachotaka tuweke sawa kwanza kwenye hili agano la kale.
Ila nataka unisaidie hapa, nataka unisaidie hapa.
Mungu alisema sisi wanadamu tusivae mavazi, mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Kwa hiyo anatofautisha
Naomba nikuulize swali kwenye kitabu cha Methali huko Agano la Kale. Kwa maana makanisa yenu yanafundisha vitabu vyote.
Vyote.
Ukisoma Methali 7 mstari wa 8 kwa huko kwenu inasema, akapita njiani karibu na pembe yake, akiisha shika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani, na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu katika njia ukuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za njia. Basi akamshika, akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, njoo kwangu. Umeona? Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa anajiuza, ana mavazi ya kikahaba. Sasa mbona mavazi yametofautishwa kabisa? Kuna mavazi ya kikahaba, kuna mavazi ambayo ni ya mtu sio kikahaba. Ni sawa sawa leo wenu wanapojiuza, ukutane na mtu amevaa Amevaa nguo ndefu tu nzuri. Utashangaa, utasema huyu amekosea njia au maisha yamempiga kaja hapa. Lazima ujiulize hivyo. Lakini ukimkuta mwanamke aliyevaa suruali, mwanamke aliyevaa kimini, usitafika unasema ase bei gani? Usitafika unauliza tu hivyo. Maana unajua kabisa ni biashara. Lakini ukimkuta mwanamke amevaa kistala, utamuuliza?
Najua unachokizungumzia unamaanisha nini.
Ndio tumeshaona Biblia yenyewe imetofautisha.
Najua unamaanisha nini, lakini vazi ingelikuwa linaweza kumtoa mtu katika sehemu alipo kumpeleka sehemu nyingine. Nadhani tunaona wengi wamevaa kiheshima na bado wanafanya vitu vya ajabu, na bado tunaona wale waliovaa vile ambavyo unavyotafsiri na bado wanafanya mambo mazuri. Sasa mimi ninachokuwa nasimama, tunajua tunamkumbuka Zakayo. Zakayo hakuna mtu asiyemfahamu. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru.
Sawa, naomba nikukatishe kwa Zakayo.
Sawa.
Inatakiwa utoe maandiko yanaweza kudhibitisha kwamba Mungu haangalii mwili. Mimi nitatoa maandiko mawili kwanza, alafu baadaye na utafanyaje?
Sawa.
Utathibitisha kwamba si sahihi.
Mimi
Nitatoa kitabu cha kwanza Wakorinto wa kwanza 7:1. Inasema hivi: basi wapenzi wangu, Wakorinto wa pili 7:1. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tunataraja hizo na tujitakase nafsi zetu za uchafu wote wa mwili na roho. Cha kwanza ni mwili, roho baadaye. Yaani kila cha kwanza ni nini? Lakini huku wachungaji wanaposema Mungu haangalii mwili, na maandiko yanasema cha kwanza ni nani? Ni mwili.
Sawa.
Natoa la pili, natoa andiko lingine la pili. Hii inasema Wakorinto wa kwanza 2:7. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo na tujitakase nafsi zetu za uchafu wote wa mwili na roho, huku tukiitazamia utakatifu katika kumcha Mungu. Kwa hiyo mtakatifu anayemcha Mungu ni mtakatifu mwili na nini?
Na roho.
Tunaona haya mafundisho yanapingana na mafundisho ya dini.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa hiyo dini kama yanapingana na kama
Sawa. Hili andiko wewe umelisoma, ulilisoma linazungumzia, ina maana ni Wakorinto wanazungumzia ni Agano Jipya.
Wakorinto, Agano Jipya.
Sawa. Mimi kwa nini huwezi kusoma Biblia nzima Agano la Kale watu wakajua kuhusu Mungu? Na Mungu anavyokuletea kitu, anakuletea kitu ujifunze.
Sawa.
Na sisi hapa tunavyofanya hatufanyi kama malumbano, tunataka watu wajifunze.
Nadhani hapa hujanielewa. Nimesoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22:5.
Aha.
Mwanamke asivae mavazi ampasao mwanamke, mwanaume asivae mavazi ampasao mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ampasao mwanamke.
Sawa.
Kwa kuna mavazi ya kike, kuna mavazi ya kiume
Mimi nilivyokunukuu, nilinukuu ukasema vitabu hivi mnafundishwa kule.
ya kale. Na hivi sasa hivi unajua hivi
Ina maana wewe una imani kwamba Agano Jipya ndilo linaloleta misingi.
sio kwamba Agano Jipya ndio linaloleta misingi. Nitakuonyesha kwa nini Agano Jipya, kwa nini lile Agano la Kale hatulifuati. Sawa? Nataka nikuonyeshe kitu kimoja kwenye Agano la Kale. Na nataka nikujibu majibu haya mawili.
Ndiyo.
Nitakuanzia kwenye Galatia 3, Galatia 3 mstari wa 9. Galatia 3:9. Hii hapa inasema hivi: basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya Torati wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Kwa mtu yeyote ambaye amevunja moja kwenye kitabu cha Torati amefanyaje? Amelaaniwa.
Amelani.
Kwa hiyo mimi siwezi kwenda kuishi kwenye agano la Torati sitoitimiza ili nisilaaniwe. Niweze kutoa pepo, niweze kumhubiri Yesu vizuri, inabidi nisitumie. Ila namfundishia mtu kwamba mwanzo kuanzia mwanzo ilikuwa hivi.
Mimi ninachofahamu hiyo ni Wagalatia.
Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu atakayehesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo.
Imani.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Kwa hiyo mimi nimeshakombolewa na Kristo kutoitumia nini?
Sawa. Ya, wewe ni kipi umeelewa hapo? Torati ni nini?
Torati. Torati ni maagizo ambayo mtu atakayeishi kwa hiyo ataishi kwa hiyo.
Ili wakati Yesu anakuja kutoka mbinguni kuja kuishi nasi, kukaa nasi, kutukomboa.
Mbinguni. Kutukomboa.
Baada ya kuondoka ni matamko gani alizungumza? Alikuja kuivunja Torati?
Aha, naomba nikusaidie. Naomba nikusaidie. Nikufundishe hapo kitu ambacho ukijui. Tukisoma Kumbukumbu la Torati 27:26 inasema hivi. Sawa? Ile ile niliyoisoma kwenye Agano Jipya.
Ndio.
Alafu tutaenda kwenye kwa Yesu Mathayo 5:17 tutaangalia. Na alaaniwe asiyeweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya.
Na watu wote waseme amina.
Ya.
Kwa hiyo maneno ya Torati hii, kwa hiyo kama yaliyoandikwa humu kama hujayatimiza umefanyaje?
Ya Torati. Hiyo sasa. Sawa, hebu na tuombe tuwasikie hayo maandiko ya Torati hiyo ambayo inafanya sisi tulaaniwe kama hatujasikia, hatujayafuata.
Umelaaniwa. Hatujayafanya. Naomba nikusomee kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 13.
Sawa.
Kinasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua wewe, uitumikie hiyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule. Yaani akitokea nabii akakutolea ishara ikatokea, wewe usiyasikilize maneno ya huyo nabii, kwa kuwa Bwana Mungu wenu huyu ajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu wote kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushikamana naye na maagizo yake na kushika na kuisikia sauti yake, ninyi mtumikieni na kushikamana naye na kushikamana naye. Mstari wa 5, na yule nabii auawe, na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri akawakomboa katika nyumba ya utumwa. Umeona? Kwa hiyo agizo ni kwamba nabii yoyote akija kama mtu ameshika Torati, akija mtu mwingine akakuhubiria akakutolea ishara, inatakiwa huyo mtu afanyeje?
Auawe.
Auawe. Hiyo ndio mojawapo ya kuitimiza. Na kama hujaitimiza hii, kwa hiyo umefanyaje? Umelaaniwa. Si ndio?
Ni kweli. Lakini mimi ninachofahamu, hiyo ni Biblia imezungumza. Sawa, na maneno yaliyozungumzwa kwenye Biblia ni maneno ya Mungu. Lakini wakati Mungu anakuja kumpa mwanadamu uwezo wa kufikiri, hakukosea. Na ndio maana zikajitokeza sheria za nchi.
Haya.
Sawa.
Naomba
Na hata zamani tunasema kulikuwa na hiyo Torati, lakini kulikuwa na sheria ya nchi. Kwa sababu ninachokumbuka, Musa alivyokuwa anakomboa wana wa Israeli kutoka Misri kuja mji wa ahadi, walikuwa wana sheria hizo kwamba ili wewe usipatwe na msiba, kulikuwa na sheria, lazima umwage damu, upake milango damu. Lakini baada ya Mungu kuja, Yesu kuja kumpa na Musa maagizo awatoe wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, pale aliondoa ile kitu kwamba hakuna haja ya kupaka milango damu. Na Mungu mwenyewe Kupitia Musa.
Nani aliondoa? Kwa kupitia nani?
Na hiyo alileta baada ya kuwa yeye alitaka Musa awe chachu au awe chanzo cha wale watu ambao walikuwa wana wa Israeli ambao wako Misri ili wamwamini Yesu kupitia Musa.
Haya.
Sasa
Musa nikukatishia hapo kwa Musa. Musa kila kitabu kitabiri ujio wa Yesu.
Ujio wa Yesu.
Kwa hiyo hakifuatwi. Nataka nikutolee kwanza kwenye ile Galatia 3 kwamba ulisema hakuna kitu kilichofanyika kwa makosa.
Hakuna.
Lakini Torati iliingia kwa makosa na kuonyesha ushahidi leo.
Sawa.
Kwenye ile Galatia 3 Yesu alipokuja kutukomboa, Tulikuwa tumeishia mstari wa 11 naenda mstari wa 16.
Ndio.
Galatia 3:16.
Sawa.
Ukisoma yote ndio unaelewa vizuri. Galatia 3:16 inasema, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Nisemalo ni hili, agano lilithibitishwa kwanza na Mungu. Torati iliyotokea miaka 430 baadaye halitangui hata kubadilisha ile ahadi. Kwa Torati, kwa hiyo Musa wana utofauti wa miaka 430 baada ya Kristo. Miaka 430 ndio Yesu akaja.
Ndio akaja.
Mstari wa 18 unasema, kwa maana ulisi ukiwa kwa sheria au tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi. Mstari wa 19, Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa. Torati iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Aliamriwa kwa watumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja.
Basi hebu hapo mi nataka tafsiri hapo nyuma kwamba Torati iliingizwa kwa makosa.
Torati
Lakini hapo nyuma alimtaja Ibrahim. Nahitaji uanzie hapo kwa Ibrahim tena watu watusikilize.
Kwa Ibrahimu wakati hakuwa na sheria yoyote.
Ndio.
Hakuishi kwa sheria.
Hakuishi kwa sheria.
Nataka nikuanzie kwa Ibrahim, nikuanzie 1:9 kwa Ibrahimu. 1:9.
9, Mwanzo 1:9. Tuanzie hapo hapo. Mwanzo 9:1, eti Mwanzo 9:1.
9:1.
9:1. 9:1 inasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe. Kumbuka wakina Nuhu wale watoto wake ndio walikuja kumzaa Ibrahimu na wanawe.
Ni sawa.
Akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
Sawa.
Umeona alivyoambiwa eh?
Ndio.
Kila kitambaacho kilicho hai kitakuwa chakula, kuanzia samaki mpaka wanyama, si ndio?
Chakula.
Hapa hakupewa amri yote kwamba mnyama huyu usile, mnyama huyu asile, mnyama huyu usile, si ndio? Umeelewa? Kwa hawa wanyama wote wamekuja kwa Musa sasa huku.
Sawa.
Lakini mwanzo walikuwa wanafanyaje?
Wanaliwa.
Walikuwa wanaliwa.
Sawa.
Kwa hiyo kama hawa wote walikuwa wanaliwa na hawakupewa sheria yoyote, hawakuambiwa kwamba leo ni Sabato mtafanya nini? Sabato. Kwani waliambiwa sheria tu kwamba leo itakuwa Sabato?
Ni sahihi.
Umeona, unaona ikoje? Unajua kuna utofauti gani? Ni kuonyeshe siri. Hapa Tanzania tuna dini kuu tatu.
Sawa.
Tuna Ukristo, tuna Usabato, tuna Uislamu.
Sawa. Dini ni nini? Samahani hapo hapo kabla hatujafika mbali. Utaendelea. Dini ni nini?
Dini ni ilianzishwa na mwanadamu kwa lengo la kumcontrol mwanadamu na kumpangia Mungu cha kufanya. Yaani dini yenyewe, kwa mfano Biblia inasema hiki kitu ni dhambi. Dini inawafundisha watu, inasema hiki kitu sio dhambi. Na ndio maana umeona matokeo leo wanawake wote duniani, hapo ngoja.
Wewe.
Ndio maana leo umeona wanawake wote duniani dini imewaambia wavae suruali, wavae vimini. Tumeona wazungu wote wameharibika, hadi Tanzania wameharibika, wanavaa vimini, wameambiwa na dini. Wanavaa suruali, wameambiwa na dini. Hawana heshima, yani hawana maadili, wameambiwa na dini. Tunakusanyika ndio kanisani, tunajuana mimi na wewe, tunasali, lakini maadili hatuna. Ni furaha kukusanyika, lakini maadili hakuna.
Wewe hiyo unayozungumzia, mimi siko huko kwenye dini.
Ndio maana umeniuliza dini, ndio maana umeniuliza hivi dini ni nini, nikakwambia dini
Ndio maana mimi nataka kujua watu wasije wakashangaa mimi kuuliza dini ni nini.
ndio maana umeniuliza dini ni nini, nikakwambia hivi dini imeanzishwa na ni mpango ulioanzishwa na wanadamu, lengo la kumcontrol mwanadamu na kumpangia Mungu cha kufanya.
Siko kwenye dini na ndio maana nauliza.
Mfano, Yesu alipokuja, ingekuwa dini ni sehemu ambako tunajenga majengo. Nikutolee kitu kimoja. Ni majengo, dini. Dini si majengo?
Ni majengo.
Nataka nikuonyeshe ushahidi sasa hapa. Tena nikuanzie kwa Yesu mwenyewe. Katika Yohana 4 mstari wa 19, kwa Yesu mwenyewe inasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa yu nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Mstari wa 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Hautoki kwa mwingine yeyote, kwa Wayahudi ndio leo tuletea wokovu. Ndio maana historia yote ya manabii ni ukoo mmoja wa Adam peke yake. Hatuna nabii nje ya ukoo wa Adam. Tunajifunza habari za Mungu kupitia taifa la Israeli. Yule Israeli ndio aliyobeba historia yetu sisi wote wanadamu. Yule ndio mfalme wetu, yule ndio tutakuwa yule tumuheshimu kwanza, heshima yake apewe. Kwa hiyo unapopigana na yule, ujue unapigana na Daudi, unapigana na Samson, unapigana na Ibrahimu.
Samson.
Umeelewa hicho kitu eh?
Anyway, tuendelee, tuendelee.
Tuendelee. Hiyo itakuwa somo lingine baadaye labda. Lakini saa inakuja nayo saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Yesu alibadilisha kwenye ile hekalu la Sulemani, watu wasiabudie mle, wamwabudu kwenye moyo.
Sawa.
Na ndio maana lile hekalu likabomolewa mpaka leo halipo.
Hebu ngoja naomba niwape watu kipindi kijacho. Kipindi kijacho. Umezungumzia hekalu. Lakini mimi nilipozungumza na wewe mwanzo kabla tujafanya hiki kipindi, ulikuwa unakataa mambo ya kwenda ibadani. Ulikuwa unakataa.
Hata ile somo niliotoa hujajua kwamba unamwabudu kwenye moyo hekalu, maana Yesu aliwaambia hamtomwabudu Baba kwenye mlima huu ule wa Yakobo walipokuwa wanatoa sadaka na kule Yerusalemu kwenye hekalu, kwamba hamtomwabudu kule.
Na nafahamu. Lakini unajua Mungu alitengeneza vitu vingi sana.
Na vile vitu ambavyo sasa hivi unavyosema ulikuwa unazungumzia kuhusu dini.
Yeah.
Unajua kuna dini na imani. Mimi ni muamini, sio mwenye dini.
Sio?
Sio mwenye dini. Mimi ni muamini. Kwa sababu Biblia inasema aliyoamini, aniyoamini naye ataokoka.
Haya.
Anayeamini.
Umesema dini, wewe sio mwenye dini, wewe ni muamini.
Mimi ni muamini.
Haya, katika muamini nataka nikuulize sasa hapa maswali matatu tunakuuliza.
Sawa.
Matendo ya Mitume 17:24 inasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi humo.
Vilivyomo. Sawa. Nafahamu.
Kwa nini hatumikiwi humo kwenye hao majengo haya ambayo tunapigania? Tumeona hata juzi Mwamposa amezindua jengo la bilioni si bilioni 2 si bilioni ngapi, ambako hapa Biblia inakwambia Mungu hapatikani humo.
Tunachokizungumzia ni imani. Unajua katika imani hatushindani, lakini inategemea mtu anaamini kitu gani.
Ndio.
Sawa. Na ndio maana walisema Mungu kwamba usihukumu kile kiumbe nilichokiumba mimi. Yaani usikosoe kiumbe alichokiumba Mungu.
Usikosoe?
Usikosoe. Yaani wewe sasa hivi uruhusiwi kumnyoshea yule kwamba ana dhambi, yule hana dhambi, yule hana dhambi.
Haya, asante. Naomba sasa nikujibu swali lako hapa, tusitishe. Maana nataka nikutolee kwamba Mungu hakai kwenye hekalu kama maandiko 6.
Sawa.
Hiyo itakuwa somo lingine pia.
Hiyo itakuwa somo lingine. Hapo nimegusia ili watu wafahamu.
Liweke. Nataka nikuonyeshe kwamba mtu hafanyeje, huruhusi kumnyoshea kidole mtu mwingine.
Sawa.
Sawa? Lakini sisi tu, mimi kama mimi naye ambao nimekwambia ni mwalimu wa wachungaji.
Nafahamu kwamba yani kuhusu kuhubiri, yani unafanya mtu kumtoa pale alipo, kama unaona anaenda dhambini, kumtoa pale alipo, kwa sababu sisi walokole tunasema ili damu yako isidaiwe mikononi juu ya yule mtu, inapaswa umwambie. Kubadilika ni jukumu lake, lakini Torati haisemi kwamba utamchapa fimbo ili aokoke. Haisemi kwamba labda umfanyeje ili aokoke, lakini kumwambia, ila we huna mamlaka ya kumnyoshea yule kidole.
Torati inasema akivunja ua.
Ni sawa kihivyo, hatuwezi
Lakini huku kwetu huku kwetu mtu akivunja tunamkemea, akikataa tunamtenga.
Hivi unajua kwa nini Biblia imesema kuhusu kuua? Kwa sababu nakumbuka hata alisema mwanamke mchawi hastahili kuishi, bali mwanamke mchawi anapaswa kuuawa.
Aya,
Kwa hiyo tumuue mchawi. Mchawi anauawa.
Cha kwanza iko hivi. Ndio maana nimekuambia katika Kristo kuna vitu viwili. Kama umekombolewa na Torati, kwenye Torati, huwezi kunukuu Torati kwa kufundisha watu kwamba tuue.
Ndio. Ndio.
Ndio maana Torati ina mafundisho yake ambayo ukivunja umelaniwa.
Sawa.
Na ukaenda kwamba kwenye kanisa lenu mnafundisha Torati, mkae mkijua wote umelaniwa.
Si sahihi. Unavyozungumza sio kweli.
Sio kweli.
Mimi nafahamu kwamba Torati ndio ilitukomboa. Sheria ndio iliyotukomboa sisi wote.
Ndio ilitukomboa. Sio Kristo.
Ni Kristo pamoja na zile sheria, kwa sababu alisema Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mpeni Mungu.
Ile ngoja.
Yaani kwa sababu Kaisari mwanadamu.
Ile walikuwa hivi, ile walikuwa hivi katika mafundisho ya Yesu, baada ya kuona amegusa nyanja zote, wakampelekea hela kwamba walikuwa hawataki kutoa ushuru.
Mungu yuko huku. Ndio.
Wakasema hivi, je, ni halali tumpe huyu jamani? Walikuwa hawataki kutoa ushuru. Tumpe ushuru. Hiyo haiingiliani na mafundisho.
Ni kweli. Ile ilikuwa ni sheria.
Naomba nikujibu kwanza hapa.
Ile ilikuwa ni sheria.
Turudi pale kujibu, sijasahau. Katika waraka wa kwanza wa Yohana 1, waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1 inasema, wapenzi msiamini kila roho. Wapenzi msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
kila roho, Ni sahihi. Na Mungu.
Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho akilia ya kwamba Yesu Kristo alikuja katika mwili yatokana na Mungu. Kwamba Yesu alikuwa nani mwanzo?
Eh?
Kila roho inayokiri Yesu alikuja katika mwili alikuwa ni Mungu.
Kila katika mwili.
Huyo anatokana na nani?
Yesu Kristo.
Hiyo inatokana na Mungu kabisa, yani ambayo ni naturally ile tunayomsema Mungu kwamba Yesu alikuwa ni Mungu.
Kwa nini unafikiri amesema hivi?
Kwa sababu watu wengi leo, dini nyingi zinahubiri Yesu sio Mungu.
Ya mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu hao.
Wanao ambao ni Mkristo huamini Yesu ni Mungu.
Na mimi naamini Yesu alikuwa ufunguo watu wa kutukomboa sisi ambao tuliingia dhambini na hatukuwa tunaamini kwamba yani Mungu yupo ama hayupo.
kwamba
Ili tuweze kuthibitisha kama Mungu yupo, alimtumia kiumbe ambaye atafanana na sisi.
Hivi inavyoambiwa kwamba mstari wa pili, katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho inayokiri kwamba Yesu alikuja katika mwili yatokana na Mungu. Ina maana gani?
Yesu Kristo Alikuja kwenye mwili wa mwanadamu, akazaliwa kwenye mwili wa mwanadamu.
Alikuwa nani mwanzo?
Yeye Yesu alikuwa ni roho.
Roho naye alikuwa ni nani?
Roho nafahamu alikuwa ni Mungu.
Jibu nalo inatosha.
Nadhani uelewe.
Safi.
Uelewe.
Inatosha.
Katika kitabu cha Yohana 1, katika kitabu cha Yohana 1 alizungumzia hilo.
Safi. Sawa. Alikuwa Mungu akafanyika mwili.
Ya, lakini tunafahamu ya kwamba mtoto ni baba naye baba ni mtoto.
Jibu umetoa.
Hiyo roho ni nini?
Subiri, jibu umetoa, jibu umetoa, umeanza kuharibu. Tunarudi pale.
Tunataka tueleweshe watu.
Kama jibu ulishatoa, kama jibu ulishatoa kwamba alikuwa Mungu afu huku unasema hukubali.
Nataka tueleweshe watu.
Sasa tutaongea tena kitu gani?
Nafahamu. Nafikiri watu wakasome Yohana 1. Ukasome Yohana 1. Pale wataleta majibu haya tunaozungumza.
Haya, ngoja mimi nisome hiyo Yohana 1 nayoambia watu wakasome. Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Sawa.
Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakufanyika chochote.
Sawa.
Ukisoma mstari wa 14 inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo huyo Mungu alifanyika nini?
Nachofahamu Mwili.
Huyo Mungu alifanyika nini? Sasa unachokataa wewe ni nini?
Ni sawa, lakini mimi sijaona kwamba
Unachokataa wewe ni nini? Hiyo ndio roho ya mpinga Kristo ambayo inatakiwa sasa.
Sio roho ya mpinga Kristo. Simkatai Yesu Kristo kwa sababu Mimi ninachofahamu, Yesu mwenyewe alisema hakuna ajaye kwa baba yangu bila kupitia kwangu.
Umetoa andiko mwenyewe na umetoa jibu mwenyewe. Hizi dini zote unazozijua wewe duniani, wewe kama Mpentekoste, unawahubiria Yesu kwamba ndio njia ya watu wote waende? Maana kuna dini nyingi kweli.
Mimi nafahamu kwamba Yesu ndio njia ya kweli na uzima.
Au watu wengine wa dini nyingine ukutana nao utawaambiaje?
Nawaambia kwamba kwa Yesu ndo sehemu sahihi. Lakini mimi sisemi kwamba Yesu ni Mungu, bali nasema Yesu ni Masihi. Yesu ni Mwokozi.
Masihi ni mpakwa mafuta, yani ndio key.
Sawa. Yesu ndiye Mwokozi. Emmanuel. Ndo tunazungumza hivyo, Emmanuel.
Emmanuel maana yake ni nini?
Mungu pamoja nasi.
Kwa hiyo Yesu ni nani?
Yaani
Yaani ile Emmanuel imeandikwaje pale? Kwenye Yohana Mathayo 1:21.
Mungu pamoja nasi. Kwa Kiswahili, tuseme,
Mungu pamoja? Kwa hiyo Yesu ni Mungu pamoja na wanadamu.
Na wanadamu.
Safi, jibu umetoa vizuri kabisa.
Ni sahihi. Niko sahihi.
Yaani 100% kabisa, yani hapo unanikosha hadi moyo wangu.
Mungu pamoja nasi.
Yesu ni Mungu pamoja na wanadamu.
Emmanuel. Emmanuel.
Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
nasi. Ndio tafsiri.
Na imetolewa kwenye kitabu cha Isaya 7:14.
Ndio tafsiri ya Biblia.
Yesu ni Mungu pamoja Safi kabisa.
nasi. Yehova.
Safi kabisa.
Yaani ina maana Mungu unaweza kuzungumza Yesu Kristo kwa jinsi yoyote. Lakini mimi sijaona andiko linasema, ni kweli
Hujaona andiko linasema?
Mimi umetafsiri ukasema, wewe umesema, umetafsiri hapo Kwenye Biblia.
Hujasema. Mimi sijatafsiri, sijatafsiri. Nimetafsiri nini?
Yaani wewe unasoma Biblia unatafsiri.
Mimi sijatafsiri chochote. Kwanza tumeanza. Kipi nilichoongeza mimi ni kipi? Niongeze.
Haujaongeza, lakini umekitoa ili watu, kwani watu hawaoni kwamba unasoma Biblia.
Sijatafsiri. Mimi sijatafsiri, nimetoa andiko.
Ni andiko.
Nimesoma, sijatafsiri.
Basi umesoma andiko na tukasikia, hata mimi mwenyewe nikaona.
Ndivyo ilivyo. Wewe unavyotafsiri ndio unaharibu maandiko ya Biblia. Maana wewe ndio unatafsiri.
Lakini mimi sitafsiri kwa sababu Biblia nayo.
Wewe umesoma Biblia inasema Yesu ni Mungu, amefanyika mwili, alafu hapo unasema huamini.
Naomba- Hebu ngoja, Hebu ngoja.
Umeona hapo shida lipo?
Ninaomba unisomee, kuna andiko kwenye Biblia sifahamu ni lipi.
Wewe nukuu, kwa sababu mwalimu niko hapa, nitakusaidia.
Linasema nitawaonyesha yaliyo sirini. Nitawaonyesha yaliyo sirini nanyi mpate kuyajua. Naomba nitolee andiko mwalimu.
Ngoja tuende kwenye Yohana hapo. Ngoja niangalie hapo.
Tuendelee kumsikiliza mwalimu.
Ngoja hapa.
Tuendelee kumsikiliza mwalimu.
Hapa bwana.
Ndio.
Hapa. Hapa bwana yuko kwenye sijaiona hapa, maana nasema kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba na kuli hii nasoma Luka 6:47.
Hapo endelea. Luka 6:47.
47 kwamba na kulipokuja gharika mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa kwa kuwa umejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakulitenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, Mtu akiushukia kwa nguvu ataanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Ukianzia huku juu inasema, mtu mwema katika hazina yake njema huyatoa njema ya moyo, hutoa ya moyo wake, hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina yake mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena ujazayo moyo wake. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi ninayosema nisemayo? Ndio baadaye akasema, sasa nitakuonyesha huu mfano tuliosoma kwenye Luka 6:46 mpaka mwisho.
Sika
Nikuonyeshe huo msingi ni nani alioujenga sasa, aliousemea huo kwamba anayoyasema. Nitakuonyesha kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3
Wakorinto wa kwanza. Ndio, anasemaje Wakorinto wa kwanza 3?
3 mstari ule wa 11.
Sawa, asante.
Inasema, Wakorinto wa kwanza 3:11 inasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Msingi. Sawa.
Lakini mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yatafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utajaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga katika Kristo juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Ili nilosoma inahusu mavazi. Mungu anakaa wapi?
Ndani yetu.
Na watu wanavaa vipenzi na masuruali ya huku wamembeba nani?
Yesu Kristo.
Sasa pale kuna utukufu.
Utukufu, imani yako inasemaje?
Imani yangu, naomba nikusomee. Na nakupeleka kwenye Waefeso. Waefeso 2 inasema hivi: ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu.
Tumsikie. Ndio.
Leo wasanii wanavaa nguo, wanatoa nguo za kuaibisha miili, wanavaa, na wewe uliyeokoka unaenda kuvaa zile nguo.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi hapa kila wakati Roho Mungu anasema nizungumze.
Hebu leo zungumza.
Kuna kitu ambacho Roho Mungu anataka nizungumze. Jamani, watu wote ambao tunatizama, niko na mwalimu. Na mwalimu nataka afundishe kitu ambacho dunia yote au hii Afrika tutazame tuone.
Asante sana.
Mwalimu, kifaa ambacho tunatumia hiki ulichoshika, namaanisha hii ni kifaa kiliundwa na mwanadamu, sio Mungu. Vifaa vyote ambavyo tunatumia labda kutizamia kama hapa ni mwanadamu kaunda. Sasa tuseme hii ni dhambi labda tukitumia kifaa hiki kurekodi, ama tukitumia kifaa kama mawasiliano ni dhambi, kwa sababu zamani hakukuwa na hivi vitu, hata Biblia haijavioanisha. Ninachokuja kusema ni kwamba kwa sababu ili tusifumbie macho na watu wa nao pia huku watatusaidia wale wanaotizama na wanaosikia.
Wazama wanaosikia.
Sasa kwa nini mwalimu nizungumze hivi? Ninazungumza kwa sababu mavazi Mungu hajasema mavazi gani, lakini kuna vazi ambalo mtu mwenyewe anaweza kuvaa likampa heshima. Na kanisani hatuwezi kuvaa kimini. Kanisani hatuwezi kuvaa nguo fupi. Kanisani hatuwezi kuvaa nguo inayobana. Kwa sababu ni mavazi ambayo ni sehemu ambayo ya kwenda kumwabudu Mungu, ya kwenda kumwimbia Bwana Yesu, ya kwenda kusema mambo yako yote ambayo umeyatenda, kwa sababu Mungu amesema ombeni kila itwapo leo, kwa sababu siku ya Bwana hii karibu. Tunaenda kumwombaje Mungu tukiwa tumevaa mavazi ambayo hayatuweki katika staha, katika utakatifu, katika ile heshima?
Katika utakatifu, katika heshima.
Kwa hiyo hii mavazi si kwamba ililetwa iko kwenye Biblia, lakini mimi mwalimu ninachosema mavazi haya tunaleta kwa sababu gani sisi kwenye haya maandiko? Kwa sababu hii mavazi ya heshima na sehemu ya Mungu ili uende, kwa sababu viongozi wa nchi, viongozi wote wa serikali, kuna mtu ambaye lazima ukimkuta umheshimu, umpigie saluti. Yule ni mwanadamu. Na Mungu unampigiaje saluti na kumheshimu?
Ni yale ambayo we unajua kabisa mimi naenda kwa Mungu lazima nivae hivi.
Haya, asante.
Una neno unataka kuzungumza?
Sasa tuna kitu ambacho nataka kuuliza. Serikali kuna kipindi ilikuwa inapiga marufuku watu kuvaa nguo zisizo na heshima ambao watoto walikuwa wanaiga. Hadi miziki ya Bongo Flava ilikuwa inapigwa baadhi ya marufuku kutokana haina maadili.
Haina maadili.
Sawa?
Ni sawa, uko sahihi.
Biblia nimetoa maandiko ambayo yanakataza mwanadamu kutokukaa kiheshima wala kwenye uchafu wowote. Maana cha kwanza, kwa Mkristo yeye ndio kielelezo, yeye ndio picha ambayo kwenye jamii anatazamwa na watu wengi. Yaani kama mimi nilikuwa ni mzinzi, basi nitaacha uzinzi ili vijana wenzangu wajifunze. Kama nilikuwa mlevi, nitaacha ulevi ili vijana wengi wajifunze, tuweze kupata kizazi bora. Kama nilikuwa navaa zile nguo za skin, zile nguo zilikuwa za kubana hizi za tunazovaa vijana, zile kacha nini, nitabadilika nianze kuvaa nguo za heshima, hata bungeni, hata serikalini niingie vizuri tu kama mtu safi ambao jamii itaiga kwangu, hata wadogo zangu ambao wataiga kwangu. Tunaona serikali mpango wake, Biblia mpango wake ziko sahihi, zinakataza maovu. Dini kwa nini inaruhusu ambao na Mungu wao huyo huyo wanahubiri Mungu yupi ambaye yeye anawaruhusu watu wafanye dhambi, watu wasiwe na maadili? Huyu ni Mungu ambaye yuko sahihi?
Mimi sina uhakika kwamba dini inaruhusu. Maana mimi nishakwambia mwanzo siko kwenye dini.
Kuna kitu kunasema Mungu haangalii, kuna kile kitu kinaitwa Mungu haangalii mwili, anaangalia roho.
Sidhani hiyo ni Biblia imesema.
Ni mafundisho na theology. Tumeona Biblia imesema mwili kwanza, roho baadaye.
Ya,
Hiyo kitabu nimekutolea kwenye Ufunuo 3:15 mpaka 19, Ufunuo 16:15 mpaka 21, Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 3 mpaka 12, alafu Galatia 6 mstari wa 5 mpaka mstari wa 12.
kwa sababu
Nikatoa kwenye Agano la Kale Kumbukumbu la Torati 22:5, nikatoa kwenye Methali Agano la Kale huko wa wale wa zamani 7:10 ambayo nikatoa Timotheo wa kwanza 2:9 mpaka mstari wa 12, Petro wa kwanza 4:1 mpaka 12, ambayo yote inasema kwamba mwanamke ajistiri, avae kistara.
mimi nadhani okay. Mimi nafahamu kwamba hayo ni maandiko ulitoa na watu wote nadhani Biblia wanazifahamu, wataenda kusoma. Lakini unajua wakati mwingine pia na imani ya mtu. Kwa sababu nakumbuka kama si Ibrahimu ni nani ambaye Mungu alimwambia kwamba vua viatu vyako kwa sababu mahali hapa unapoingia ni patakatifu. Sawa? Aliambiwa vue viatu kwa sababu pale anapoingia ni patakatifu. Lakini watu wengine wakatafsiri kwamba wakivua kiatu cha mguu ndio utakatifu.
Ah, unazungumza Waislamu wanakusikia.
Ni sahihi, ni sahihi. Unavua kiatu ndipo unaingia ni sehemu takatifu. Lakini alisema vua matendo yako yote ndipo uingie ndani kwa sababu sehemu ile ni takatifu.
Si kwa mfano ukija kwenye Biblia kutawaza sijui nini ni mambo ya kimwili, mambo ya kimwili zaidi zaidi watakuwa yaachane na matendo yao.
Mambo ya kimwili. Sasa ndo mimi narudi kule sasa, wewe unakozungumzia kama Mungu anaangalia mwili, anaangalia mavazi, basi Ibrahimu anaamini Ibrahimu si Musa.
Nani Musa? Kumbuka kwamba nataka nikuonyeshe Musa alichokiandika na Ibrahimu. Nataka nikuonyeshe kwanza hapo. Nikuonyeshe kwanza hapo, nikuanzie huko mwanzo kabisa. Kitabu cha Isaya.
Ja Isaya.
Isaya. Naona kutafutia Isaya hapa.
Watu wafahamu kwamba kipi kibaya. Unajua nchi ingesema kwamba watu wasivae nguo fupi, wasivae nguo za kubana, wangeelewa.
Isaya. Inasema hivi. Inasema hivi. Biblia inasema hivi. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Bwana anasema hivi. Ni sawa. Hali pa kuweka miguu yangu.
Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na ni mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote. Hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye atakayemwangalia mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Sawa. Iliyoumia.
Yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuuaye mtu, na yeye atoaye dhabihu ya mwana kondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa, na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe.
Unaelewa hicho kitu eh? Na yeye afukuzaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu. Tumeona hii imani Katoliki wanafanya hivi kwenye sanamu, na ni kweli maandiko yote yametimia.
Ye, nafahamu.
Watu wanatoa sadaka kwamba toa Mungu akubariki. Tumeona hivyo hivi vyote wanafanya. Kwa hiyo vyote ni ndio dhambi.
Sadaka ni nini?
Sadaka. Sadaka zamani ilikuwa ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na sadaka waliupewa wale wa Walawi. Katika kabila la 12 za Israeli kuna kabila moja waliwaambia kwamba hawatakuwa na urithi. Kwa wao hawatajenga nyumba. Kwa hiyo wewe utakuwa unatafuta utakachokipata na wapelekea kile kwa ajili ya kula wale watu.
Ni sawa.
Sawa.
Ibrahimu alipewa nini na Mungu? Agizo gani na Mungu?
Alikuwa anatoa sadaka siku zote
Hilo sadaka ilikuwa kwa sababu ya nini?
kwa ajili ya kumpima moyo wake, je, utatii au hautotii?
Watu wafahamu. Hautotii. Lakini je, baada ya kufanya vile Mungu alimuonyesha miujiza gani?
Muujiza aliyomuonyesha ni pale alipokuwa anataka wafanyaje, amtoe yule mtoto wake aliyokuwa anampenda. Baadaye ndo akaona kama huyu yuko tayari kutoa kitu anachokipenda kwa ajili yangu, basi nitambariki. Na kweli ndo pale akabarikiwa kwamba katika wewe mataifa yote yatabarikiwa. Na ndio maana Isaka alipomzaa Yakobo na Esau, Yakobo ndo aliyekuja kuzaa watoto kabila 12 mpaka leo lipo.
Samahani mwalimu. Hebu watu hii hapa kipande cha mwisho kisikilizeni. Baada ya Ibrahimu kutoa sadaka ile, hii kipande cha mwisho, hebu maana tunaenda mwisho mwisho, hebu naomba useme watu wakuelewe. Baada ya Ibrahimu kutoa sadaka yake aliyokusudia, ambayo yeye moyoni alikuwa hana, na ile ndo aliona hii nitatoa, Mungu nisamehe, hii ndio yangu ya mwisho. Mungu alifanyaje?
Yaani yeye kusudi la kwake yeye kusudi la kwake yeye Ibrahimu, kusudi lake lilikuwa ni kutoa kondoo.
Naomba tizama watu waelewe.
Kutoa?
Akawa hana
Alikuwa nayo kondoo.
kondoo.
Baadaye akamwambia kwamba sitaki kondoo, nataka mwanao ndo awe sadaka yangu.
Sawa.
Kile ndo kilichomuuma. Na yani alifanya vile, yani mpaka katika kwenda kumtoa hakumwambia hata mkewe Sara. Alienda kimya kimya, hakumwambia.
Na hata mwanawe hakumwambia.
Ila alifika pale akamfunga kamba akamwambia Bwana ameniambia nikutoe. Kwa hiyo wewe tulia. Na mtoto kwa kuwa na yeye alikuwa anamsikiza baba kutokana na baba yake alikuwa na adabu, ni mtu anayeheshimu familia. Hata kwenye maadili, nitakuonyesha kwenye maadili. Alikuwa anaheshimu na alikuwa anafundisha hata mke wake maadili safi.
Sawa.
Kwa hiyo kile ndio kilichokuwa kimemfurahisha Bwana, na yeye hakuwa na mpango wa kumuua mwanadamu. Na ndio maana hata Yesu alipokuja duniani hakuwa na mpango wa kumwangamiza mwanadamu, bali alikuja kuokoa roho za wanadamu. Ukimpinga utahukumiwa siku ya mwisho.
Mimi nachotaka tu watu wafahamu kwamba je, baada ya yeye kutaka kumchinja mwanawe nini kilitokea?
Alionyeshwa kondoo ambaye ndio atakuwa mtoe sasa.
Kwa hiyo Mungu, hebu naomba usome andiko tujue Ibrahimu aliambiwa nini baada ya kutaka kutoa vile.
Yule akamwacha akatoa kondoo.
Mungu baada ya kumpa kile alichompatia akamuondolea ile asimchinje mwanawe, akampa kondoo.
Akampa kondoo, akamwonyesha kondoo.
Alimpa maneno gani? Hebu
Kwa hao tunataka tuangalie.
Ibrahimu alipewa maneno gani? Je, sadaka ni dhambi?
Nitakujibu hapa.
Ibrahimu aliambiwa nini na Mungu baada ya yeye kutaka kutoa kondoo?
Nitakuonyesha hapo. Nitakuonyesha hapo. Ni Mwanzo hapo. Angalia hapo. Hii hapa kwenye Mwanzo 22:6 ina tukianzia moja, ikawa baada ya Mwanzo 22 1.
Ndio. Mwanzo 22:1.
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahimu, alimjaribu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Alimjaribu.
Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu. Hii ili andiko wanapenda kutumia hata dini fulani ya Waislamu, nadhani ni kupotoshwaji huu kwamba Ishmaeli ndio alikuwa atolewa sadaka, wakati hapo kabisa limeandikwa ni Isaka. Huu upotoshwaji kabisa unaendeleaga. Hii Mwanzo 22:1 ni Isaka alikuwa atolewa sadaka, sio Ishmaeli.
Anasema
Ni Isaka. Hii inapotoshwaga na dini hizo.
hiyo nita sawa.
Haya, mstari wa 3, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka na mwanawe, akamchanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza.
Twende sawa.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali, yani palikuwa ni mbali kidogo.
Mbali kidogo.
Ibrahimu, mstari wa 5. Ibrahimu akamwambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Mstari wa 6. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akanena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Anauliza ni mtoto wa Ibrahim.
Isaka ndo anauliza hivyo. Tumeweka kuni, moto na waka, sadaka iko wapi? Mbona siioni? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Tena alimfunga, inavyoonekana hapa alimfunga kwa nguvu. Kumfunga kamba yani asiondoke, kwamba nani mwenyewe.
Lakini kwa sababu yule mtoto alikuwa anamtii baba yake, nadhani haikuwa hivyo.
Sema alifungwa kamba.
Alifungwa, ina maana yeye kwa sababu alikuwa anamtii, ina maana alikuwa na alisema alikuwa anafundisha maadili.
Mstari wa 10.
Wa 10 huo.
Ibrahimu akanyoosha mkono wake, akatoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu iwapo hukuzizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa baada ya mwanawe. Mstari wa 14. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umemtenda neno hili, wala hukuzizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango wa adui zako.
Yaani alimbariki. Alimbariki baada ya kuwa ametoa, alitaka kutoa ile sadaka ambayo ile sadaka ilikuwa ni inamuumiza sana. Na ndio maana ninachokumbuka hata Yesu wakati anapita na wanafunzi wake alimkuta mwanamke mmoja akamwambia, una nini ndani? Akamwambia, sina chochote, nina mafuta kidogo na unga kidogo, nataka nipikie wanangu tule tufe.
Huyo sio Yesu, alikuwa ni Elia.
Elia, yes, I mean Elia.
Alikuwa ni Elia.
Okay. Baada ya pale akamwambia toa hicho hicho, pika tule.
Sasa sasa nataka nikuonyeshe kwamba mambo yalibadilika.
Baada ya pale alibarikiwa. Sadaka ni dhambi.
Mambo yalibadilika.
Yalibadilika.
Mambo yalibadilikaje? Na kusomea kwenye Waebrania 10. Waebrania 10:1 inasema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Kwa dhabihu zile zile wanazotoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kwa hiyo hawawezi kukamilisha wale wanaokaribia kwenye hizo hema za kutoa sadaka.
Wanaokaribia.
Mstari wa 2, kama ndivyo, je, dhabihu zisingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Umeona eh?
Okay.
Lakini katika dhabihu hizo hizo liko limbuko la dhambi la kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali wa mbuzi na mbuzi na kondoo kuondoa dhambi. Mstari wa 5. Umeona? Kwa hiyo hizo haiwezekani kuondoa dhambi. Mstari wa 5.
Dhambi.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliwekewa tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo.
Okay.
Mstari wa 7. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa haya, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu.
Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo zitolewazo kama iamuruvyo Torati. Kwa hiyo havifanyi kazi tena.
Hii ni Waibrania 10 nasoma.
Waibrania 10.
Yes.
Waibrania 10 tunaenda mstari wa 9.
Mstari.
Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, ondoa la kwanza. Kwa hiyo ile ilishafanyaje?
Ashaliondoa.
Ili kusudi lisimame la pili.
Okay.
Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Yesu Kristo mara moja tu.
Kwa hiyo tunasamehewa kwa kupitia nani?
Ni uko sahihi, uko sahihi.
Yesu Kristo.
La, uko sahihi.
Tukubali nimalizie hapa afu tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Kwa hiyo wale hawawezi kufanyaje?
Kuna zabihu. Hii ni tafsiri mbili tofauti. Kuna zabihu, kuna sadaka. Sawa? Kikawaida huyu hakutoa, Ibrahimu alitoa zabihu, alitoa sadaka.
Zote
Ili alitoa zabihu. Zabihu ni kitu kikubwa sana.
tofauti ikoje?
Na sadaka ni kitu ambacho unakitoa wewe kidogo kwa kuamini kwamba hiki, kwa sababu sisi watu wote, binadamu yoyote nadhani anaamini kile anachoamini, lakini tunamfuata sana Mungu kwa sababu alitupa maagizo.
Sawa sawa.
Sawa? Tunamfuata Mungu kwa sababu alitupa maagizo.
Haya, tutakuja hapa. Huu mstari wa 13.
Mstari wa 13 anasemaje?
Tangu hapo ikangojea hati akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Na Roho Mtakatifu naye ashuhudia, kwa maana baada ya kusema hii ni agano nitakaloagana na baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu, ambao ndio hii tunaisoma leo sasa, mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwepo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Kwa hatutoi pesa au sadaka kwa ajili ya dhambi, bali Kristo kwa kumwamini tumeshasamehewa dhambi zote.
Kwa ajili ya dhambi. Tumeshasamehewa. Na hilo ni sahihi.
Kwa hiyo ukitoa sadaka utampa muhitaji, utampelekea muhitaji.
Lakini
Wewe una miguu na mikono, sawa? Kuna watu wanaotamani wawe kama wewe ambao hawana mkono wala miguu. Hao watu wanahitaji wape chochote.
Je, kwa leo sasa ni kipi tunawachia watu?
Naona tukamilishe hapa.
Ni kipi tunawachia watu?
Kwa leo cha kukamilishia watu ni kwamba nitanukuu baadhi ya maandiko. Utaisoma hiyo Waebrania 10 kuanzia hii 1 mpaka 25, japokuwa kuna hii 25 wanapenda kuitumia makanisa mengi kwenye mikusanyiko na kuwadanganya watu kwamba msiache kukusanyika kama ilivyokuwa desturi ya wengine.
Sawa. Mimi ninachofahamu pia ni hicho.
Na hapo unakuta wanachangisha sadaka na fungu la 10, si ndio?
Fungu la 10 ni haki ya kila sio, mimi tutajua maandiko yanasema Waibrania, mtu ataanzia 20, tuseme kuanzia 1 mpaka sawa.
Na hapa imekataza, na hapa imekataza. Sio kuanzia 20, kuanzia 1 mpaka atashuka atamaliza yote. Atamaliza yote. Sisi tukikusanyika tunaenda kuonyana, sio kuchangishana hela.
Basi. Okay. Ni kweli kuonyana. Na lazima kila katika wiki nzima, hata katika ofisi za mtaa wanapanga vikao.
Kuonyana.
Na sisi kikao chetu na Yesu Kristo ni siku ya Jumapili au Jumamosi.
Kwa hiyo katika vile vikao unavyosema vya serikali ya mtaa na baadhi ya watu wanachangishana hela.
Inategemea. Inategemea kwa siku hiyo wana uhitaji wa nini, na pia kutoa sadaka sio dhambi, kwa sababu unapompa Mungu kwa moyo mmoja, nadhani yeye haja kulazimisha.
Haya. Asante. Naomba narudia tena pale.
Mungu umempa kwa moyo mmoja.
Naomba tena pale nikusomee hii alafu tumalize. Mjaribu kusubscribe, comment, mshare, mlike ili tuweze kupata majibu yenu sahihi na mawazo yenu. Ikiwezekana kama kuna mna maandiko zaidi haya ninayoyatoa, karibuni, tunaweza kujifunza wote. Acha Biblia Iseme TV, tuwe pamoja siku zote, endeleeni kufuatilia mafundisho yetu. Natoa ile andiko moja la mwisho ambalo nitamjibu huyu bwana kwamba ukimletea Mungu pesa sio mbaya. Tumwangalie huyo Mungu anataka pesa kwako. Tukisoma hii Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume 17:24 inasema Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, hakai kwenye majengo hayo aliyojenga, sijui hayo makanisa, hakai humo, maana anakaa kwa mwili wa mwanadamu.
Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza 3 kuanzia ule mstari wa 11 kuendelea mpaka mwisho. Ukisoma Wakorinto wa pili 6 kuanzia mstari wa 12 mpaka mwisho. Ukisoma Wakorinto wa pili 6 kuanzia ule mstari wa 11 mpaka mwisho. Anakaa ndani ya miili yetu, sio kwenye makanisa. Mstari wa 25. Matendo ya Mitume 17:25. Wala hatumikiwi kwa mikono ya mwanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa watu wote uzima na pumzi na vitu vyote. Kwa hiyo yeye ndo anayetupa vitu vyote, ndo tunayeomba.
Na kwamba sio kwamba ukitoa kile ni kwamba yeye ana uhitaji nacho sana, kwamba yeye ni maskini. Mungu sio maskini. Anapokuambia utoe kile kitu, anajaribu kukuangalia moyo wako kama Ibrahimu tu alivyofanya.
Hapa sisi ni Wakristo. Ni Wakristo, hatuko kwa Ibrahim. Sawa?
Sawa.
Wakati mwingine nahitaji uniletee maandiko yanayosema kwenye Agano Jipya kwamba tutoe sadaka.
Basi, kwa sababu watu nao hapana.
Au nalo hapa utoe.
Lakini kwa sababu hii tunaachia nao wanaotitizama.
Lakini wakati mwingine uje na hayo sasa.
Na pia wako
Itakuwa sadaka kwamba ni lazima watoe. Maana hapa nimetoa maandiko na ushahidi sadaka
ni kweli, ni kweli. Mimi nimesema sadaka kutoa sio dhambi.
hai.
Na kama kuna andiko lolote ambalo unahitaji, nadhani wanaotutizama watazungumza pia. Hatuwaachie kama homework na wao wafanye, wafuatilie, watizame, wa comment hapo chini. Kama kuna mtu yoyote ana andiko aliweke pale chini, nadhani utalikuta, utalipitia.
Asante. Na somo lijalo usisahau kuja kwamba na hayo maandiko sadaka lazima tumpe mchungaji.
Ni kweli.
Mimi ni mchungaji, ni mwalimu, lakini sijawahi kula sadaka ya mtu.
Ni kweli. Na nafahamu. Mimi najua unafanya kazi ya Mungu, lakini kazi ya Mungu haiendeshwi bure.
Na wanafunzi wangu wanajua katika Kristo Yesu.
Kazi ya Mungu anakulipa Mungu.
Umeona?
Na kazi ya Mungu haujaambiwa ufanye kwa kutumia pesa, lakini kwa sadaka hiyo dhambi. Sadaka si dhambi.
Yaani mfano
Kwa sababu ninapotoa natolea kwa Mungu. Nampa mwanadamu lakini namtolea Mungu.
unaponipa mimi umenipa mimi.
Ni kweli, lakini kwa mimi
Hujampa Mungu. Ukitaka kumpa Mungu na msema wewe katika Kristo Yesu. Mungu katika Yesu Kristo, mpelekee muhitaji, ndio umempa yeye muhusika.
Basi mimi mtumishi nadhani
Ukinipa mimi, mimi nitaenda nitanunua gari.
Okay.
Nitaenda nitajenga hospitali. Alafu mtoto wako wewe ukimleta kwenye hospitali yangu, kama huna hela sitomtibu. Na hiyo hela umenipa wewe.
Okay.
Sasa kama wewe umempa Mungu, mtoto wako anaumwa, kwa nini simsaidie?
Ni kweli, lakini ukizungumza hivyo hospitali ile haitaendeshwa kwa ile sadaka yako.
Hospitali sio ya dini. Sisi dini tuko kwa ajili ya kupambana na roho za uchawi, kufundisha maadili.
Ni kweli.
Ndio maana Ukristo yupo.
Unajua
Lakini hizi hospitali ni taasisi za watu binafsi.
najua ili mimi nahisi nitalifafanua kipindi kijacho.
Asante.
Hii nitalifafanua kipindi kijacho.
Ngoja tufunge.
Yes.
Ngoja tufunge.
Sawa.
Nitaomba tufunge kipindi.
Amen.
Tunakushukuru Yesu Kristo, asante kwa kutuongoza kwa kipindi hichi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umekuwa pamoja nasi, umetufungulia maandiko. Roho wako Mtakatifu ametuongoza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Uendelee kusema nasi, utubariki, ubariki waliosikia, uwaongoze wale wote wakupendao na wale wapendao wote, usiache kuwabariki Bwana Yesu. Tuendelee kutembea katika wewe, tuendelee kujifunza katika wewe, kila kitu kifanyike utukufu tukikupa wewe Bwana Yesu. Tunaomba na kuamini katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amen. Nashukuru. Mimi nadhani namaliza watumishi wa Mungu kwa kusema Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Zakayo Elia Majaliwa. Ni mkazi wa Kilimanjaro na niko na mwalimu na tutaendelea kukutana kwa vipindi vijavyo. Asante mwalimu.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.